Na uingie DCP huko, nomination itakuwa free and fair. Ukuje tumenyane huko. Asante sana. No hakuingira bedroom, tukaingire we, tutingiraga bedroom tukihoya kura. Ndio tumalizie. Na naona mtu wa waandishi wa habari wanasema pia tunaweka lugha ya Kiswahili. Sababu ningetaka kusema jambo moja, ndio niwaitie seneta ametoka kule Kisii na seneta wa Murang'a. Mimi ningetaka kusema hivi. Tumeambiwa ati tunapelekwa Singapore na huyu Kasongo. Ningetaka nikuambie huko Singapore inatoshana namna gani. Kenya ni kubwa mara 800 ukilinganisha na Singapore. Ati Kenya ni nene maita 800 ukiringithania na Singapore. Na ukisikia huyo kiongozi akisema anatupeleka Singapore, hiyo ni kumaanisha hawezi ongoza nchi kubwa, anataka kuongoza nchi kidogo. Kwa hivyo yeye ashuke hapo aende asimame kiti ya mbunge. Si mambo ndio hayo? Sababu wewe unatuambia unachukua Kenya ambaye ni nchi kubwa zaidi, iko na majani chai, iko na kahawa, iko na makorofia, iko na kuku na ng'ombe na kila kitu. Wewe unasema hiyo nchi yote unaipeleka Singapore. Singapore hakuna majani chai, wananunua nje. Hakuna kahawa, wananunua nje. Hakuna maziwa, wananunua nje. Ile kitu Singapore wanakuza ni chura. Chura inaitwa American Bull. Sasa nashangaa huyu Kasongo anataka tukate kahawa yetu tuanze kukuza chura. Nani ashaikula chura hapa? Nani angekula chura? Sisi tunaambia Kasongo akisema anatupeleka Singapore, hiyo ni kumaanisha ameshindwa na Kenya ambayo iko na kahawa, majani chai na maziwa. Anataka tuende nchi kidogo ile ambayo hawana kitu chochote. Na hiyo ndio tunasema hiyo safari ya kwenda Singapore hatuendi. Na hapa tumeambiwa alikuwa ametuletea wheelbarrow. Ameshindwa kuitoa chini iende juu, sasa anataka kuenda kuchukua ndege. Kama yeye anataka ndege, aingie ndege, aende Singapore, sisi tumlipie, aende akae huko, atuachie nchi. Tuko na Rigathi wa Gachagua hapa na wengine ambao wataendelea kutuongoza. Si mambo ndio hayo? Ningetaka tuongeleshwe na seneta mama shupavu. Aliambia Kasongo, wewe ni one term. Kasongo akakasirika, sababu yeye anakasirikanga hata kuliko ule msichana mdogo, akamtoa pia yeye kwa kiti. Senator ambaye tuliapishwa na yeye siku moja anaitwa Senator Gloria.